Hapa ni makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, makao makuu ambapo msafara wa magari yote ambayo yatasafiri kuelekea Rwanda pale Kigali kwa ajili ya mchezo wao wa kutafuta kufuzu makundi dhidi ya El Merreikh unatokea hapa. Mbele yako unayoiona ni magari Coasters hizi ambazo ziko tayari kwa ajili ya kuanza safari hiyo usiku huu. Hapa unaona gari ambalo ni la Twende Kigali na makamu wa rais Arafat Haji. Gari lake ni hili hapa. Hili ni gari ambapo atakuwa makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Liko hapa tayari kwa kuondoka kuelekea Kigali, lakini kama unavyoona msululu wa magari ni mengi kabisa yako hapa kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea Pele Stadium. Wanaenda kumkabili El Merreikh kwenye uwanja pale Rwanda. Safari itaanza usiku wa manane huu kuelekea kule Rwanda, na hapa yuko Zahoro Materefon, yuko hapa naye. Hii ni gari ambalo unasafiri na Zahoro Materefon kwa ajili ya kuelekea pale Kigali Rwanda. Wenyewe wanakuambia, Ally Kamwe alikwambia kuna gari ambazo inabidi uchague kupanda. Sisi tunatafuta gari la Rais Engineer Hersi Said na rais la gari la Ally Kamwe tutaliona hapa. Hebu tuendelee kutafuta kidogo. Kuna gari ambazo ziko haya. Naam. Unaloliona hapa ni gari la Engineer Hersi Said, Twende Kigali na Engineer. Hili hapa kama ambavyo unaona, chuma kiko tayari kabisa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea huko Rwanda kwenye mchezo wa kutafuta kufuzu hatua ya makundi dhidi ya El Merreikh. Lakini pia kuna Costa zingine ziko nyuma kule kusafiri na GSM. Magari ni mengi kabisa ambayo yamekuja hapa Jangwani kwa ajili ya kuanza safari kuelekea huko Kigali Rwanda, ambapo watakuwa na mchezo wao tarehe 16 kwenye mchezo huo ambao watacheza na El Merreikh pale Sudani. Ni mchezo ambao kama Young Africans atashinda kwa ile aggregate basi itakuwa ni tayari na fuzu makundi. Naam, na watu washaanza kuingia kwenye magari kama hivi ambavyo unaona wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya kuianza safari hiyo ya kuelekea pale Pele Stadium pale Rwanda. Na mashabiki wako hapa wakiwa wanaingia kwenye gari na wengine wako hapa kidogo tupate kamera huku tupate kuongea naye hata neno moja. Wako hapa watu ambao wako tayari na safari ya kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Mambo yanasemaje?
Mungu anasaidia.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdi Kipende.
Bwana, unatokea wapi?
Naam. Mimi natokea Tabata.
Bwana, unajisikiaje kwanza safari hii pamoja na wananchi kuelekea huko Rwanda ambako mnaenda kumkabili El Merreikh?
Kifupi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu tusafiri salama, lakini ushindi upo.
Sawa, mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri.
Amina.
Lakini ndani ya gari tunasikia sauti ya dada zetu ambao nao wamewacha usingizi kwa ajili ya kusafiri na Young Africans. Tumpate hata mmoja tupate kusikia sauti yake ambaye naye tutasikia anasema nini kuelekea safari hiyo. Dada zetu wako humu kwenye gari, tunatamani tuzungumze naye hata mmoja ambaye tutasikia anajisikiaje kusafiri na Young Africans kuelekea huko Rwanda ambako wako tayari kabisa. Tumeongea na kaka hapo mmoja tayari ambaye yeye amefunguka hisia zake kusafiri na Young Africans. Yuko dada ambaye yuko hapa kwenye gari.
Dada tena.
Dada, tunataka dada bwana tupate neno lake kidogo.
Mimi nataka niongee Kinyarwanda.
Basi ngoja tuongee na dada yetu, tukishamaliza tunarudi tena kwako.
Au siruhusiwi?
Dada, mambo vipi?
Poa.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Neema Meshaki.
Uko tayari kwa safari?
Nipo tayari kwa safari bro.
Mbona kinyonge?
Sipo kinyonge.
Sauti kwa chini sana.
Sipo kinyonge bro.
Bwana, kwanza nini ambacho kimekutoa kwenda huko Rwanda?
Yaani kilichonitoa Rwanda kwa sababu ya timu yangu.
Yanga.
Yanga iko vizuri.
Tutarudi salama?
Tutarudi salama na tutarudi na magoli.
Bwana, mimi nikutakia kila la heri.
Asante bro.
Bwana, huyu ni dada ambaye anasafiri kuelekea kwa Rwanda. Brother yuko hapa, alituambia anataka kupiga ungenge kidogo. Kinyarwanda bwana, mambo vipi?
Sisi tukishaenda kule tutasema amakuru. Amakuru ni mambo, ni meza. Safi kabisa. Kwa hiyo ni kwamba Rwanda nziza, Yanga nziza.
Imeisha hiyo.
Kwa cha msingi ni kwamba tunapiga burudani nje ndani. Kwa cha msingi ni kwamba Al Merreikh wajipange vilivyo. This is Yanga Friends Forever. Kenya Rwanda wanaita Amahoro.
Amahoro.
Amahoro. Yanga Friends Forever, Kenya Rwanda ni Amahoro. Amahoro ni sehemu ambayo ukienda uponi. Lazima ufe tu, uwanja wa vita. Yanga Friends Forever. Kwa ni Amahoro.
Watu lazima waishe kule.
Lazima wafe. Kwa cha msingi chingine ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu atujalie twende salama, turudi salama, lakini kikubwa ni kwamba kule tukutana na ndugu zetu, inshuti wanje marafiki zetu Wanyarwanda. Basi ndio hivyo, nashukuru sana.
Hao ni Yanga Friends Forever.
Bwana, kesho kutwa kuna taarifa ile ya Bakari Nondo Mwamnyeto hatakuwepo. Vipi, inaweza kuwa shida kwenu?
Hii Yanga bwana, hii Yanga, unasikia? Hii Yanga hata akicheza Mama Samia Suluhu Hassan inashinda.
Inashinda.
Hata Mama Samia akicheza inashinda.
Kwa hata kama ukienda wewe kwa sentafu pale mnashinda.
Tunashinda. This is Yanga brother.
Bwana, mimi nikushukuru sana na niwatakie kila laheri.
Nashukuru sana, tuombeeni jamani.
Umetuambia hawa ni Yanga Friends Forever.
Yanga Friends Forever.
Naringa. Sijai kuringa sasa mimi naringaje? Nilishindwa, nilijiona, nilifungua papo. Nikaifunga. Nikaona nikikupigia utaanza matani yako itakuwa yao nikakausha. Ni kweli nili. Sasa mimi nikasahau. Ushaelewa serious yake Mungu. Lakini nikasahau. Eda. Ushaweka begi kwenye siti. Au kama kaenda nyuma.
Mmoja namtafuta begi lake hili.
Nasema kule kwenye gero. Nishaweka begi. Begi langu nishaweka nyuma. Naringa. Sijai kuringa sasa mimi naringaje? Nilishindwa, nilijiona, nilifungua papo. Nikaifunga. Nikaona nikikupigia utaanza matani yako itakuwa yao nikakausha. Ni kweli nili. Sasa mimi nikasahau. Ushaelewa serious yake Mungu. Lakini nikasahau. Eda. Ushaweka begi kwenye siti. Au kama kaenda nyuma.
Mmoja namtafuta begi lake hili.
Nasema kule kwenye gero. Nishaweka begi. Begi langu nishaweka nyuma. Naringa. Sijai kuringa sasa mimi naringaje? Nilishindwa, nilijiona, nilifungua papo. Nikaifunga.